Assalamu alaikum popote pale ulipo, uwanja ni CCM Kirumba ndani ya jiji la Mwanza, mchezo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania, Mbao Football Club dhidi ya Yanga Sports Club. Ni mechi nyingine yenye mtihani mkubwa kweli kweli.
Mazuri zaidi. Ikumbukwe baada ya kumalizika kwa msimu pengine timu nyingi zaidi zikashuka, ama wale ambao wataenda playoff kama watapata nafasi ya kubaki kwenye Premier League basi watabaki. Kwa hivyo Mbao wanahitaji pia kuondoa historia ambayo wamekuwa nayo
Mesha Kisuda, line 1 ni Athmani Rajab kutoka Kigoma, line 2 ni Sudi Hussein kutoka Kigoma, na mezani pale ni Ludovic Charles wa hapa Mwanza, kamishna akiwa ni Fortunatus Kalewa. Hemedi Suleiman Morocco, kocha ambao ameanza na washambuliaji wawili kama ambavyo imekuwa kawaida yake, Yusuf Athmani na Saidi Saidi Junior, lakini katikati Chilo Mkama na Rajab Rashid. Soto kule Adil Sultan, kulia Musa Haji Gabi. Walinzi wawili wakati ni Abdurrahman Saidi na Babilas Chitembe. Golikipa akiwa ni mahiri sana Abdallah Makangana. Mlinzi wa kushoto Emmanuel Charles, kulia ni Datu Sipita. Hiki ni kikosi ambacho kwa mfululizo toka kimepanda ligi kuu msimu wa tatu sasa kimekuwa kikibadilika sana kila ambapo inatokea usajili. Kikosi cha Yanga, David Ndama Molinga na Sidin Urkob akicheza kule mbele. Mwamba wa Ziwa Victoria Mrisho Halfan Ngasa akicheza kushoto, Balama Mapinduzi kulia. Viungo wawili wakati Papy Kabamba Tshishimbi akicheza juu ya Faisal Salum Feitoto, Ali Hamadi Ali na Kevin Patrick Yondan Cotton Juice. Ni swala la kusubiri kitakuwa kikosi cha Hemed Suleiman Morocco. Hiyo ni AKA yake kocha Mzanzibari huyu, na huyu ni Noel Mwandila, kocha msaidizi wa Yanga Mzambia huyu, akiwa na kocha wa magolkipa Peter Manyika Senior. Ujambo na karibu sana katika uwanja wa CCM Kirumba. Assalamu alaikum Mwanza, assalamu alaikum Tanzania, Afrika Mashariki yote na Kati, Afrika nzima, ulimwengu wote wa soka.
kwenye lango la mpinzani. Nafikiri wakiongeza maarifa zaidi inaweza kuwa faida.
Mrisho Ngasa jaribu kuweka ndani kule, atakutana na nani? Juma Abdul, piga wapi kule,
Juma kabisa, Juma Abdul alikuwa ana uwezo wa kufanya zaidi ya alichokifanya kwa sababu tayari
panga lile lilikatika sana ile. Sidney Urkob Hottage anafanyeza pasi ile kupapika Bamba Shishimbi Kutan, Shishimbi anaikata ndani kule katika nafasi Juma Abdul, bado heka heka, na anakutana naye Faisal, mpira utabaki mawinguni, mpira utabaki juu. Faisal Salum Feitoto Abdul, watu wameshika vichwa na tumbo vipi? Shambulizi zuri sana ili kwa wananchi Yanga.
kabisa nafasi nzuri ambayo aliweza kuitengeneza Papi pamoja na Juma Abdul, lakini kilichotokea kwa Faisal Salum ni kwamba mguu wake wa kushoto ufanisi ulionao ni tofauti na upande wa kulia. Kwa hivyo namna ambavyo nguvu alizopima kupiga ule mpira ikawa tofauti na kile ambacho aliweza kukifikiria. Nafikiri huwa inatokea mara kadhaa pia kwa wachezaji wazuri.
Nduzi yale aliokea Papy Kabamba, team captain Sidney Urkomb katika nafasi ile anapenyeza kwa David Ndama Molinga, wameingiliana pale wakati Molinga anajiandaa kupiga, mwenzie akapita na mpira ule mithili ya umeme.
Ni nafasi nzuri ambayo alitengeneza David Molinga, lakini hakukuwa na mawasiliano mazuri, lakini pia vile vile mlinzi ambao Babilas Chitembe tayari alikuwa ameshafika, ni kama aliweza kuwapunguzia umakini wa namna ya kuwasiliana.
Walihakikisha mambo haharibiki. Anakuta Chila anaipenyeza kwa Saidi Junior, kibendera kipo juu pande ule wa line 2, amenyosha shuka pale Sudi Hussein,
Ni nafasi nzuri, Papi alikuwa ameshaangushwa na ni foul, lakini vile vile Said Junior Hamisi wakati anaupokea ule mpira kama kidogo alikuwa kwenye eneo la kuotea kwa mujibu wa picha za marejeo jinsi ambavyo zinaonekana
ilikuwa ni foul ile, lakini wenzake alikuwa hapo. Kevin Patrick sasa anapambana na Saidi Junior. Kuna mtu anataka kumsakizia mwenzake. Kevin anao mpira ule, mwamuzi anasema ipigwe kona Yanga.
na jinsi ambavyo Kevin Yondan alikuwa anaumiliki ule mpira, na alichokifanya Said Junior ni kucheza mpira tu na si mwili wake.
Tazama hii,
Alichodhani baada ya kusikia filimbi, Kevin akahisi kwamba amefanyiwa madhambi.
mpigaji ni Datus Peter Mapierre.
Raka kona nzuri sana, Yanga kwa salama. Inaweza kuwa ni counter attack yenye mafanikio, lakini anashindwa kufanya maarifa pale Sydney Urikhob. Heka heka sasa, piga mpira mmoja juu kumtafuta Saidi Junior, anaikuta katika nafasi ile, weka ndani kule, mpira unakwenda juu na kiatu kimevuka. Rajab Rashid.
Na ni nafasi nzuri ambayo pia Young Africans wanafanya kosa ambalo linawaruhusu Mbao kupiga mpira ambao unaenda kwenye lango lao.
Noel Mwandila, kocha msaidizi, mechi ya tatu sasa anasimama kwenye bench, tofauti na wakati mwingine kocha unaposimamisha kocha mkuu, hata dressing room hutakiwi kuingia ama chumba cha kubadilishia nguo. Na Balama Mapinduzi amepata maumivu, inakuwa ni nafasi kwa wale viongozi wa benchi la ufundi. Hiki ndio kilichotokea, alipigwa msumari pale. Ngasa Mrisho, Yanga anatengeneza nafasi, Shishimbi bado ni kaeka Balama. Mwamuzi asema Balama amecheza foul. Mwamuzi anaona tofauti na macho ya watu wengi uwanjani ambao wanaona vile. Hiyo hapo
Kilichotokea, Rajab Rashid aliingia kwenye njia kabla ya Balama kuupiga ule mpira. Mchezo pia unaonekana kuwa na tafrani za hapa na pale, na kutokana na tension jinsi ilivyo, lazima wachezaji wahakikishe wanatulia.
kadi ya njano alikuwa Yusuf Athman. Mwamuzi anambia njoo hapa. Kadi ya njano kwa Yusuf Athman, licha ya kwamba yeye ndo alikwenda chini, mwamuzi anasema alicheza foul na dhahiri imeonekana ya mchezo huu. Kienda kwa Mbao, Sonso anakia Faisal Salum, yeye na Junior amepewa mwili, mwamuzi anasema ni foul, ipigwe direct free kick, pigo huru kubwa kuelekezwa Mbao Football Club.
Faisal aliucheza ule mpira, alikuwa na umiliki, lakini Saidi Junior Said wakati anajaribu kumzuia akajikuta anafanya madhambi.
Aliweka na miguu yake ameitanua kama Cristiano Ronaldo. David Molinga, tazama upigaji huu, kipa ameigusa ile, ni kona,
Foul nzuri sana anaipiga David Molinga, na inaashiria kwamba habahatishi, ana ujuzi nazo.
ni kona. Yuko pale Mrisho Khalfan Ngassa, mwamba wa Ziwa Victoria. Anko anaizungusha kona nzuri kabisa. Mwamuzi anasema hakuna kitu hapo, Yanga bado wanatengeneza nafasi. Mrisho Ngassa Anko anaining'iniza ndani kule, Papy Kabamba na katika nafasi ile, David Molinga katika njia, kipyenga kimeshasikika, yuko serious na kazi yake. Line one,
Na hii ni foul ya David Molinga. Goalkeeper alicheza vizuri, makadirio yake yalikuwa ya viwango, na ni wazi kwamba eneo ambalo goalkeeper aliucheza mpira ulikuwa ushawapita walinzi na alifanya kitu cha ziada.
Frederick Mwakalebela, makamu mwenyekiti wa Yanga, yuko hapa kushuhudia kabumbwi. Piga vizuri sana kwa njia ya acrobatic. Ali Hamadi Ali amepoteza Datus Peter. Ngasa anamwekea kwenye njia Sydney Urikhob, atapita wapi? Anamwekea Papy Kabamba Shishimba anaipenyeza, lakini akataliwa vizuri kweli kweli. Datus Peter anakwenda kusahihisha. Hechi baba mzee wa mauno, jamani, mpenzi wangu bubu, mambo yale kitambo kidogo. Mrisho Khalfan Ngassa Anko anajaribu kuiweka ndani kule, anaikuta Juma Abdullah, anajisetia Juma, David Molinga, offside.
Dakika 5 zikisalia ni offside kwa David Ndama Molinga Tinga Tinga, fasi ya Kongo, jitu la miraba minne. Zimefungwa goli mbili hapa, yani moja kwa Mbao, mpira uliingia golini lakini yote ni offside.
Kabisa, nafasi nzuri sana,
Moja kwa Yanga lakini pia Mbao nao walifanya hivyo.
na unaweza kusema alichokifanya Juma Abdul alikuwa anataka kupiga, lakini mazingira yalikuwa magumu, akalazimika kuupiga ule mpira kucheza kwa njia nyingine.
Anachora mchoro ule wa kiufundi kocha Hemedi Suleiman Morocco, bila shaka anataka kuongeza nguvu. Naona Jordan John yuko pale anatoa safi kabisa, wanaondosha vijana ambao amewekewa munda ile fauli hatari kweli kweli, kibuyu kimelia kweli kweli. Ali Ali yuko chini.
Ali Ali alikuwa anautazama mpira baada ya kuupokea, wakati anahitaji kuupiga kuna mguu ulichomekwa. Haikuwa eneo ambalo pengine ni madhambi ambayo si mazuri sana kwa mchezaji. Lazima pia ujali kuna muda afya ya mwenzio ili kuhakikisha, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao nje ya burudani ni kazi.
Kadi ya njano Saidi Saidi Junior, ikiwa ni ya pili kwa Mbao kwenye mchezo huu. Ngome imekuwa nzito, tafuta Saidi Junior, mwamuzi asema pigwe kuelekezwa. Yanga yuko chini, Saidi Junior nahodha kikosi cha Mbao Football Club, wabishi wa Mwanza, hiyo hapo,
Jinsi ambavyo Saidi Junior alikuwa anakimbia, wakati anakimbia Kevin Yondan alinyanyua mguu wake wa kulia kwa mujibu wa picha za marejeo na akamgusa kwenye eneo ambalo limemsababishia akapata maumivu na bado yuko chini. Kevin ukiangalia kichwa chake ama uso wake ulikuwa unatazama mpira, lakini mguu haukuwa na uelekeo wa kwenda kucheza ule mpira
na yuko chini sasa Saidi Junior, kutana na nchumu zile za Kevin Patrick Philip Yondan. Cotton Juice anagangwa sasa pale na Abdallah Chuma, ikiwa ni kona ya pili kwenye mchezo wa VPL. Datus Peter jaribu kuweka ndani kule, makosa amechezwa pale, kona nyingine, kwani hatari, waishaanza kona fupi. Datus Peter anaweka ndani kule, Ali na goalkeeper wake Shikala ameenda kucheza. Yanga ataka kucheza counter attack, imekataa vizuri kweli kweli. Anamwekea Balama Mapinduzi, anamwachia Juma Abdul Jafari Mnyamani. Juma anaamua kuvuta kasi, anajaribu kuiweka ndani katika Papy Kabamba Tshishimbi na kula nguzo ile. Kuda dek. Papy Kabamba Tshishimbi ameweka kichwa ikala mtambao wa panya. Dakika 45 zimekamilika. David Molinga amegusa vizuri kweli kweli, anamwekea Balama Mapinduzi, anamwachia Juma Abdul Jafari Mnyamani. Juma anaamua kuvuta kasi, anajaribu kuiweka ndani katika Papy Kabamba Tshishimbi na kula nguzo ile. Kuda dek. Papy Kabamba Tshishimbi ameweka kichwa ikala mtambao wa panya. Dakika 45 zimekamilika. Ilikuwa ni golden chance, maji mazuri kwelikweli ya Juma Abdul Jafari Mnyamani.
kabisa. Cross nzuri, cross ya timu kutoka kwa Juma Abdul na imemkuta Papi akiwa kwenye eneo nzuri. Bahati mbaya vipimo vyake havikuwa sawa, na Juma Abdul baada ya muda mrefu anapiga cross zile ambazo wanayanga walikuwa wamezizoea, na bahati haikuwa kwa upande wa Papi, ameshindwa kuweka mpira ndani ya kimia.
Dakika 45 kipindi cha kwanza zimemalizika 0-0. Big game. Hii ni big match VPL. Vijana ambao wamekwenda kwenye goal line kupiga dua, kila mtu kwa imani yake, lakini Yanga ndo hawa wanakwenda chumba cha kubadilishia nguo, dressing room, ili kumsikiliza Noel Mwandila pamoja na Peter Manyika.
Mchezo wa foul.
Na hii ndio foul ambayo alichezewa David Molinga na kumwangusha si rahisi, lakini vile vile kulikuwa patashika nyingine
Vipi? Datus Peter anajaribu kuiweka ndani kule, nafasi ile poteza. Juma Abdul anamtafuta Papi Sadney Urikhob, utawatoa roho sasa watu hapa. Sidney Urikhob alicontrol vizuri ndani ya penalty area.
kabisa, jinsi ambavyo aliweza kuutuliza ule mpira Sadney Urikhob, na shida ikaja kwenye namna ambavyo aliweza kuondoa kwenye mguu wake na kulitafuta lango. Hakuwa na umakini mkubwa,
Sidney anakia Balama Mapinduzi sasa anajaribu kukamua mambo pale. Balama ameshamgeuza mtu, weka ndani mpira mzuri sana Sidney Urikhob. Sidney Urikhob anajimwamba fai pale kidume na kukata panga lile, piga chini pale, shuti limekwenda chini chini kama amekata nyengo. Wananchi wanapata burudani. Anafunga bao la kwanza ndani ya VPL toka sajiliwa na Yanga. Sidney Hotel Urikhob, ilikuwa nafasi nzuri, Balama Mapinduzi akampindua mtu. Haya sio mapinduzi yale ya kisiasa, akaweka cross nzuri mtu akashindwa kufanya kitu. Good control ndani ya penalty area, akaipeperusha mbao juu kabisa kule, shuti imekwenda chini anakotagia kuku kule. Sidney Urikhob, goalkeeper amenyosha mguu kama unataka kuteguka na msuli ukabe. Angalia msuli usije ukakaba kaku kashindwa kusimama hapo. Tazama anavyojimwamba fai na amestahili. 1-0.
ilikuwa sahihi zaidi.
Raha burdan. Kia David Molinga pambana naye pale, amechezewa ndivyo sivyo, ilikuwa heka heka ile,
Alikuwa tayari anaumiliki mpira David Molinga, na pengine angemwacha, alikuwa na nafasi ya kufanya jambo la kusababisha hatari, ikabidi tu amdhibiti kwa njia hata ambayo sio rasmi, ili pengine walinzi.
jitu la miraba minne anachochea ile. David Molinga cheza vizuri mlinzi ule. Mrisho Ngasa anko anaichopu ile foul. Mwamuzi asema ipigwe direct free kick, eneo zuri kweli kweli. Wachezaji ambao wanakwenda kwa mwamuzi kwamba vipi bwana, yule ni Chilo Mkama.
Krosi ama pasi ile ambayo ilipigwa na Mrisho Ngasa wakati Kevin anahitaji kupita, alizuiwa njiani na mwamuzi akawa ameiona. Bahati nzuri, na ni eneo zuri sana kwa Yanga,
Acha tuone hii. David Molinga piga juu ya lango, tofauti na matarajio yake ye mwenyewe pamoja na mashabiki wa Yanga na wachezaji wenzie na benchi la ufundi. Yeye ndo specialist wa kupiga mipira hii ya kutenga.
na alipiga vizuri, alifanikiwa kuvusha mpira kwenye ukuta, lakini bahati mbaya ulikuwa na mwendokasi ule, ama namna ambavyo makadirio yake yalikuwa, mpira ulikuwa juu zaidi. Maana mara kadhaa kwenye kikosi kuna wachezaji ambao ni chaguo la mwalimu na kuna wachezaji wengine uwezo wao pengine unaweza ukawa ni wa kawaida. Wakati huo Yanga wakiwa mbele kwa bao 1-0.
Ni direct free kick,
Faisal wakati anaruka, Waziri Junior kama alimtegea hivi. Swali ni je, Molinga anawaelewa?
alikuwa ni Sidney Urikhob, alichezewa ndivyo sivyo na Chitembe Babilas. Bila shaka atapiga Molinga kama kawaida, anaruka wa kwanza Faisal, hamna kitu. Piga Faisal Salum. Molinga alikwenda kuzubaisha zubaisha pale.
Na mara kadhaa hii ina faida kwamba wapinzani wakizoea mpigaji ni fulani na namna ambavyo waliondoka, mpango wao ulikuwa ni mzuri, lakini shida ikaja kwenye kutekeleza azma ya kile ambacho walikuwa wamekipanga.
Safari anaimimina kubwa kweli kweli. David Molinga bado heka heka, Papy Kabamba Tshishimbi anajaribu control mpira ule. Mwamuzi asema free kick direct ile, pigo huru kubwa, eneo la hatari mno. Sina anaweka dole kwamba safi.
Molinga aliucheza ule mpira kwa kichwa, Balama akaanguka, Papy Kabamba akautoa ule mpira, na ni wazi kwamba alikuwa ameweka kwenye milk, lakini akafanyiwa madhambi kwenye eneo ambalo ni nzuri.
Acha tushuhudie pigo huru hili kubwa, direct free kick. Sonsa anauacha David Molinga, cheza goalkeeper. Mara hii aliona, alipiga on target. Cheza goalkeeper Abdallah Makangana.
Mara ya pili David Molinga anavusha mpira kwenye ukuta, amelenga lango, goalkeeper anaucheza. Ni wazi kwamba walinzi ambao goalkeeper Abdallah anakuwa amewakabidhi majukumu.
Mrisho Ngasa anaweka kona ndefu kweli kweli, inarejeshwa ndani kwa nafasi nzuri kabisa kule. Sadney Urikhob amepoteza nafasi nzuri kweli kweli ya kuweka bao la pili kwa Yanga na la pili kwake Sadney Urikhob. Du,
Nafasi nzuri, kona nzuri ambayo ilionekana kama haina madhara hivi, goalkeeper atoka akaichezea mguuni mwa Sadney Urikhob. Pasi za namna hii zinakuwa kama anaonewa hivi.
anatoka Faisal Salum, mtoto kutoka Zanzibari, anaingia mzenji mwenzie Abdulaziz Makame kwenda kucheza dimba la kati pale, na Juma Balinya ameingia pia, ametoka Molinga, amenuna kweli kweli. David Molinga ambaye atulia, sihitaji maji. Ameingia Juma Balinya. Bao wanajaribu kusogea, Waziri Junior anaweka pasi sasa, Saidi Junior, nafasi nyingine tena, mpira unakwenda juu kabisa kule. Jordan John amewekewa furushi la maini, yeye anataka dagaa vipi?
Nafasi nzuri sana ambayo vijana ambao waliweza kuitengeneza, Waziri Junior, Zaidi Junior akaangushwa. Jordan alipata nafasi nzuri, alichokikosa ni utulivu tu wa kuweza kuitumia ile nafasi aliyoipata, lakini utulivu huo ulikosekana kutokana na rapture ambazo alikuwa anazipata.
Patrick Sibomana PS4 Papi wa Rwanda anachukua nafasi ya mwamba wa Ziwa Victoria, Mrisho Khalfan Ngassa. Unaweza ukapata matangazo haya kupitia 107.3 FM na hii ni UFM ukanda wote wa Pwani. Datus Peter anajaribu kuweka ndani kule, anapita nao Waziri Junior, anamwekea Saidi Junior, Junior kwa Junior, Junior cheza Faruku Shikalo, kona
Mawasiliano mabovu kwa idara ya ulinzi ya Young Africans yanatoa nafasi kwa Saidi Junior kumsalimia Farouk Shikalo, na Yanga kwenye idara yao ya ulinzi pale hakukuwa na mawasiliano mazuri sana.
yuko pale Datus Peter anaiweka ndani kule, anaikosa poteza nafasi nyingine ile. Goal kick. Heka heka kweli kweli, si mchezo.
Kona nzuri sana, Babilas Chitembe alifanikiwa kugusa ule mpira na mara kadhaa amekuwa ni mchezaji wa kariba hiyo.
Huyu ndo Akili Jumanne, shabiki yule nguli wa Yanga ambaye anatembea kwa miguu kwenda maeneo mbalimbali. Mara hii ametoka Dar es Salaam kuja Mwanza mechi ya leo, lakini pia anawasubiri Waarabu hapa Pyramids FC. Shooting wakatoka 3-3 na Polisi Tanzania, wakashinda 1-0 na Coastal Union. Ugali mwingi kweli kweli. Sydney Urikhob anaiweka ndani, PS4 weka ndani, kuna nafasi nzuri sasa. Balinya ameifinya sana, Balinya ameiminya sana Balinya.
Nafasi nzuri, Sadney Urikhob alitumia maarifa makubwa sana kudhibiti ule mpira, akapiga cross ambayo ilifika eneo sahihi. Patrick Siboma na goalkeeper akaicheza namna ambavyo Juma Balinya aliupiga ule mpira, hakunyanyua macho kuangalia lango liko wapi, na makadirio yake hayakuwa sahihi. Imekuwa faida kwa Mbao. Unaweza ukaona idara ya ushambuliaji ya Young Africans licha ya bao moja ambalo amelifunga, lakini bado.
Zile dakika tatu chwa hizo, mwamuzi amemaliza pambano, faida kwa Yanga, wanapata alama tatu nyingine wananchi hapa. Bao pekee la Sydney Urikhob linawafanya Yanga wafikishe alama 7 sasa za VPL baada ya kushinda pia na wagosi wa Kaya Coastal Union. Ilikuwa ni big match uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, lakini bao limeamua lile la Sydney Urikhob. Anaendelea kutafakari baada ya kuwapa ushindi Yanga. Mechi ijayo ni Yanga dhidi ya Pyramids FC ya kule Misri, hapa hapa CCM Kirumba Mwanza. Hii ni starter.
Naam, kama mlivyojionea mchezo kati ya wenyeji Mbao FC na Young African umemalizika katika uwanja wa CCM Kirumba hapa jijini Mwanza, Yanga ikipata ushindi wa bao 1-0, mfungaji akiwa ni Sadney. Nikukumbushe tu huu ni mchezo wa 7 kati ya timu hizi kukutana tangu mwaka 2016. Yanga mpaka sasa hivi imeshinda mechi 5 na Mbao wao wakishinda mechi 2. Kwenye uwanja wa CCM Kirumba, Mbao ameshinda mechi 2 na Yanga mechi 2. Leo ninaye kocha ambaye alikuwa amekaa kwenye benchi la Young Africans, huyu ni Noel Mwandila. Coach, congratulations.
Thank you.
What is secret behind? This is the second game you win.
Well, it's never easy always to play against Mbao here at their ground. We knew it wasn't going to be easy. It was a tough game, but I think the boys fought. We knew that if we fought and we used a bit of intelligence, we were going to carry the day. So I just give praise to them for the fighting spirit which they showed. Mbao played well today, and we deserve the 3 points. I believe we deserve them because we created a couple of chances and at least we managed to score.
Thanks coach. Ya, tunaye pia kocha msaidizi wa Mbao Abdul Motiki. Coach, nini kimeleta ugumu katika mchezo wa leo ikiwa mmeanza vizuri lakini mwisho kidogo mambo yakawa tofauti?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wote wamepambana vizuri. Bahati ikawa sio yetu. Ukiangalia tumetengeneza clear free chance tumezitupa. Ukiangalia Yanga experience, hata goli tulofungwa umeona goli la experience tu, defense wangu bado si mature, naona kateleza, tumefungwa goli. Lakini timu imecheza kwa jumla, timu imecheza vizuri, imepambana kila eneo. Lakini bahati ikawa sio yetu.
Asante kocha, nikutakie maandalizi ya mchezo unaofuata. Pembeni yangu ni leo manahodha wa timu zote mbili, nikianza na Young Africans, yuko hapa Papi Shishimbi. Papi, game ya pili mnashinda kwenye uwanja wa CCM Kirumba, mara zote mechi inakuwa ngumu, lakini wewe ulikuwepo uwanjani kwa dakika zote. Mchezo wa leo umeuonaje?
Mchezo ulikuwepo mgumu. Unajua timu yote ikija kucheza na Yanga yabidi inajitayarisha kwa nini inacheza na timu kubwa, lakini objective yetu ya mechi ya leo tumejitayarisha tu kwa kupata 3 point tatu ndio ilikuwepo muhimu kwetu.
Chance nyingi sana mmetengeneza, mmepata bao moja tu. Labda kuelekea mechi inayofuata sasa na Pyramids, unawaambia nini wana Yanga?
Wana Yanga kitu nataka kuwaongeza, watu support, watupe moyo, lakini tumepata machance kwenye mechi hii na tumepata chance moja tu ili tumepata goli, lakini mechi ijayo tunajitayarisha vizuri kwa machance yote yatumika vizuri uwanjani.
Nikutakie maandalizi mema ya mchezo unaofuata dhidi ya Pyramids ambao si wa ligi kuu. Papi Kabamba Shishimbi. Kwa upande ambao naye naoza hapa Saidi Junior. Saidi, mchezo ulikuwa vipi? Mwanzo mlianza vizuri lakini baadaye hali ikawa iko tofauti, faulo nyingi, lakini matokeo yamekuwa hivyo tena. Kwa mara ya pili mnapoteza. Labda tatizo lilikuwa ni nini?
Kwanza ningependa kumshukuru Mungu, tunasema alhamdulillah, tulijipanga kushinda mchezo huu, lakini kwa bahati mbaya hatujaweza kupata matokeo. Tulianza vizuri kama unavyosema, lakini kadri game ilivyokuwa inazidi kwenda, nadhani tension ilichukua kiasi fulani, lakini nahisi tulivyocheza, naamini tutarekebisha makosa yetu, kwani tumetengeneza pia nafasi nyingi, japokuwa wenyewe wametumia nafasi yao, chance yao moja wakaweza kupata hilo goli.
Huu ni mchezo wa pili kwenye uwanja wa CCM Kirumba na Ruvu mlitoa sare ya 1-1 mkichomoa dakika za mwisho kabisa. Leo hii na Yanga amepoteza kwa bao 1-0. Sasa wana Mwanza, unawaambia nini kuelekea mchezo unaofuata wa ligi kuu?
Wana Mwanza napenda kuwataka waendelee kutupa moyo, kwani tutajitahidi katika michezo yetu inayofuata. Kila mchezo tunajipanga kushinda, lakini kadri kama mchezo unavyojua, mchezo wa mpira una matokeo matatu, kuna kushinda, kudraw au kufungwa. Hatukutaka matokeo haya tutokee, lakini ndo game imeisha hivyo. Tumefanya mistake moja, wameweza kuequalize, tukafungwa hilo goli moja.
Naam, nikutakie maandalizi mema ya mchezo unaofuata. Said Junior nauza wa Mbao FC. Kama tulivyosikia makocha wa timu zote mbili wamezungumzia kiufundi mchezo ulivyokuwa. Young Africans wao wamezungumzia ushindi ulivyokuja, na Mbao pia wamezungumzia kile ambacho kimetokea katika mchezo wa leo. Makapteni pia wamezungumzia hali ilivyokuwa uwanjani, maana wao ndio walikuwa wanacheza pale uwanjani. Mimi hapa chini sina la ziada. Ila siku mbili namrudishia mwenzangu Baraka Mpenja kufunga matangazo haya.
Mahojiano ya makocha na wachezaji wa timu zote mbili. Mechi imeshamalizika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, Rock City. Mimi ni Baraka Mpenja, mwenzangu Oscar Nixon. Full time, Mbao Football Club 0 Yanga 1. Ni Sydney Hotej Orkob akiwapa point 3. Tukutane Yanga dhidi ya Pyramids FC ya kule Misri. Bye bye.